Wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika sehemu yetu ya tatu ya tamthilia hii ya The Way Back. Basi mama yake Maya alimpa adhabu ya kumalizia kuosha vyombo. Maya alikuwa akiosha vyombo kwa manung'uniko na uchungu mwingi sana, huku akilia na kujiuliza kwa nini mama yake amemfanyia tendo kama lile. Hakutaka kumsikiliza bali kumrukia kwa maneno na kumpiga na kumpa adhabu ya kumalizia kuosha vyombo. Lakini Maya hakujali sana, kwani alikuwa ni binti mnyenyekevu, mkarimu na mwenye hekima na upendo mwingi sana katika familia yake. Baada ya mwezi mmoja shuleni kulikuja kupita vipimo vya ujauzito. Kama mnavyojua, kwenye mashule kuna baada ya kipindi madaktari huwa wanakuja kupima wanafunzi. Basi Maya alikuja kuonekana ni mjamzito. Ndipo walimu wakachukua jukumu la kuwapigia wazazi wake na kumrudisha nyumbani kwamba hawezi kuendelea na shule angali ni mjamzito. Mama yake alipopata taarifa hizo jioni, Maya wakati anarudi, kabla ya kufika hata mlango wa nyumbani, mama alishaanza kumshambulia maneno huko huko barabarani. Haya sasa, umefanya ulichokuwa unakifanya, sasa umebeba na mimba, utaipeleka wapi hiyo mimba? Nitaficha wapi mimi aibu yangu? Mama yule aliongea maneno mengi sana kwa uchungu, kwa kijipigapiga kifua. Aliongea sana, alimsema Maya. Maya aliye alibaki akiwa analia tu, ajui afanyeje. Sauti ya baba ndani ikasika, we mama Maya, hebu punguza maneno basi, mbona unaongea maneno makali sana? Mama Maya naye akamtupia tena mume wake maneno, he, ewe mwanamume, hebu niache, usianze kunikoroga. Basi swala hilo likawa zito sana. Mama Maya alikasirika sana na kuchukua jukumu la kumsafirisha Maya kumpeleka kwa bibi yake kijijini.